Sawa, baadaye kama ulivyosema mwezi wa 10 mwaka huu tutakuwa na uchaguzi. Tutarajie kumuona Odero kwenye debe, kwenye kinyang'anyiro?
Kwa kweli kwa sasa mimi kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 5, kazi yetu kubwa usiku na mchana ni kumsaidia mwenyekiti, makamu wake, viongozi wetu hawa kuhakikisha haya niliyosema yanapatikana. Kwa sababu hapa tuna majukumu mawili makuu: kuandaa chama kushiriki uchaguzi kwa kushinda, lakini kuandaa umma wa Tanzania kuwa na morali ya kudai sauti zao kuheshimiwa kwenye sanduku la kura, kudai kuwepo na tume ambayo itaheshimu mawazo ya wananchi kwenye kura, kuwepo na mfumo bora ambao utawapa confidence, utawapa ujasiri wananchi kushiriki kwenye kuchagua viongozi wao wakiwa na confidence ya kwamba kura zao hazitachezewa, kura zao hazitapotezwa.
Lakini hayo hayakuzuii kuonyesha nia kwamba utagombea.
Sasa baada ya kufanya hayo yote, hapo sasa mbele hapo tutaona kwamba nigombee ubunge au la. Lakini kwa sasa nimesema kazi kuu iliyoko mbele yangu, iliyoko mbele yetu, kama mimi kama mwanachama, ni kusaidia kusukuma gurudumu la upatikanaji wa mfumo wa haki, mfumo bora wa kufanya uchaguzi. Kwa sababu hata nikisema ninagombea ubunge leo, lakini kama mfumo haujawa mzuri, kama raia haki zao haziheshimiwi, kama sauti ya wananchi haiwezi kuthaminiwa kwenye sanduku la kura, nitakuwa ni mbinafsi kukimbilia kutangaza nia kwamba ninagombea ubunge wakati njia hatujatengeneza. Muda tulionao ni wa kutengeneza barabara, ili hiyo barabara sasa ikisha kuwa salama, basi utasema basi barabara hii naweza ikanifikisha bungeni Dodoma.
Mwenyekiti Lissu amekuwa akizungumzia no reforms no election. Kwa serikali hii unaona hilo likifanikiwa?
Mimi ni mtu ambaye huwa nina matumaini sana. Nina matumaini hata pale ambapo ninaona magumu, lakini nakuwa na matumaini, na kama kauli mbiu yangu inavyosema, mbele kuna mwanga. Kazi tulionayo tuhamasishe umma. Umma udai mageuzi. Umma udai kuheshimiwa maamuzi yao. Kwa hiyo ninaamini bado hili ni taifa letu. Ninaamini bado tuna uwezo wa kukaa viongozi wa vyama vya siasa, wadau wa maendeleo, viongozi wakuu, wazee wastaafu, wapo serikali, asasi za kiraia, vyombo vya habari, tukakaa pamoja na wananchi, tukajadiliana muafaka wetu wa namna ambavyo tunafanya uchaguzi. Kwa sababu hili ni sio jambo la Chadema, hili ni jambo la wananchi. Kwa sababu kunapokuwa na mfumo bora wa kupatikana viongozi, nakwambia hata ndani ya vyama vya siasa vyenyewe watu watakuwa na confidence na ujasiri. Kwa sababu ukishaharibu demokrasia kwenye chaguzi za kiserikali, hiyo dhambi hiyo inasambaa kwenye vyama vya siasa. Ikishasambaa kwenye vyama vya siasa, itasambaa kwenye msikiti, itasambaa kwenye kanisa, itasambaa kwenye jamii, kwamba kwenye Tanzania huhitaji kusimama kugombea nafasi fulani, bali wewe unachopaswa kufanya kama ni rushwa, toa rushwa, unapata uongozi. Au fungia washindani wako wasigombee nafasi hiyo, wewe upite mwenyewe. Kwa hiyo kutengenezwa kwa hali tulionayo sasa, ambapo wananchi hawaheshimiwi, sauti za wananchi haziheshimiwi kwenye sanduku la kura, linatengeneza nchi mbaya sana, tunatengeneza jamii mbaya sana, jamii ambayo vijana hawataona fahari na furaha kwenda kupiga kura na kugombea nafasi mbalimbali. Zaidi sana watageuka kwenye vitu ambavyo vitawapa furaha kwa muda mfupi. Na hasara yake ni nini? Hasara yake ni kupata watu ambao watatutawala, watu ambao watatawala rasilimali zetu, na wakitawala rasilimali zetu maana yake nini? Wao watazitumia kama wanavyotaka, na watazitumia kuondosha umaskini, maradhi, ujinga na aina ya ufukara unaotutawala.
katika taifa hili. Kama unavyoshuhudia leo, ukifika kwenye mitaa ya Dar es Salaam, mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam hapa, watu wanakula miguu ya kuku, watu wanakula utumbo wa kuku, watu wanakula vichwa vya kuku. Sio kwamba wanapenda, wanafanya vile kwa sababu maisha yamewakaba mpaka hatua ya mwisho, kwa hiyo hawana pa kuchomokea.
Umezungumzia mwafaka ambao ndio maridhiano, na Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumzia 4R ikiwemo ya maridhiano, na Mbowe alikuwa akisimamia maridhiano, japo wanachama au utawala wa sasa mwenyekiti haamini katika maridhiano. Nini mtazamo wako kwenye hili?
Sidhani kama mwenyekiti haamini katika maridhiano, sidhani, kwa sababu mwenyekiti ni binadamu, ni mtu, hauwezi kusema kwamba haamini katika maridhiano. Mimi nina maoni yangu ni nini? Mimi ninapenda kufikia kwenye mwafaka wa jambo, lakini aina namna ambavyo mnaendea huo mwafaka ndio lazima muwe careful, yani kuwa na tahadhari kubwa sana, kwa sababu mazungumzo baina ya Chadema na CCM na serikali yalikuwa, nia yake ilikuwa ni njema, lakini namna tulivyofanya, ubinafsi ulitutawala. Ubinafsi ulitawala CCM, ubinafsi ulitawala Chadema. Wakaona kwamba mazungumzo haya wamiliki wao wenyewe. Kwa maoni yangu, mazungumzo yale yaliyoanzishwa na Chadema yalipaswa yaongeze wigo, kwa sababu kilichokuwa kinajadiliwa hakikuwa kwamba tunajadili kuwapa Chadema pesa labda kujenga ofisi wala nini. Ilikuwa ni swala la kuhusu mwafaka wa nchi, masuala ya katiba, masuala ya ulinzi wa haki za binadamu, rasilimali na kadhalika. Kwa hiyo jambo la msingi hapa lilikuwa ni kwamba baada ya Chadema kuanzisha ule mchakato ule sasa Chadema na serikali na CCM na serikali walipaswa sasa waalike watu wengine, waalike vyama vingine vya siasa, waalike viongozi wa dini, waalike wazee mashuhuri na katika taifa hili, waalike makundi yote muhimu kwenye jamii, waandishi wa habari, asasi za kiraia, ili tupate mwafaka wa pamoja. Na mwafaka ule usiishie tu mazungumzo, mwafaka ule upelekwe bungeni, upate baraka za bunge, uwe ni sheria. Kwa hiyo hapo ndipo tulipochemka. Kwa hiyo ukisema kwamba maridhiano, jamii yoyote inapaswa wakati wowote kuishi maridhiano, kuridhiana. Hata binadamu tu mwenyewe huwa anaridhia nafsi yake. Unaamka asubuhi unataka kuvaa t-shirt, nafsi inakwambia no, vaa shati. Mwisho unafikia mwafaka. Unafika hotelini, nafsi inataka wali kuku, nafsi saa zingine unasema hapa nipate samaki ugali. Mwisho wa siku unafanya nini? Unaridhia, unafanya maridhiano na nafsi yako, unaamua kuchagua wali au ugali samaki. Sasa kama ndivyo hivyo, binadamu mwenyewe huwa ana mgogoro yeye binafsi na nafsi yake, nafsi, mwili na roho. Je, itakuwaje watu milioni 60 na katika taifa hili tunahitaji mwafaka kwa hali tulionayo ya kisiasa, kwa hali tulionayo ya kidemokrasia na namna ya mifumo yetu ya uchaguzi, tunahitaji mwafaka wa kitaifa kuhusu hili. Kwa hali tulionayo juu ya usimamizi wa rasilimali za nchi hii na mgawanyo wa rasilimali hizo kwa maisha wa Tanzania, tunahitaji kupata mwafaka wa taifa.
Ya, tukielekea ukingoni, unaiona wapi Chadema miaka 5 ijayo katika uongozi huu wa mwenyekiti Lissu?
Ni tunaiona pazuri kama ambavyo tumeiona Chadema. Chadema, bahati nzuri, Chadema ni chama cha siasa ambacho ukuaji wake umekuwa katika kupanda, haujakuwa kutoka 0 alafu ikakimbilia 70 alafu ikaenda 100. Chadema imetoka 0 uanzishwaji wake. Baadaye tulipokuwa uchaguzi wetu wa kwanza wa vyama vingi kwenye Chadema kushiriki mwaka 94, tulishiriki uchaguzi mdogo pale Kigoma. Chama kilianza kuonyesha matumaini, lakini mwaka 95 bahati haikuwa yetu sana. NCCR Mageuzi ilipanda. Mwaka 2000 CUF Ilipanda. Mwaka 2005 sisi tukaanza sasa, miaka hiyo tumeanza 95, 2000 tumeanza kwenda, tumekuja kukua kwenye peak, yani sio peak lakini kuelekea sasa tunaanza kujadiliwa. Mwaka 2005 Freeman alipogombea urais ametumia chopa kwa njia mbalimbali, lakini bungeni tulipokuwa na uchaguzi wa 2005 ulituingizia wabunge wazuri. Tulikuwa na Dr. Slaa katibu wetu mkuu, tulikuwa na Halima Mdee, tulikuwa na Zitto. Hawa wamesaidia sana kujenga chama kufikia, kwa sababu walikuwa na hoja nzito. Kupitia siasa za bungeni Chadema ilipata nguvu sana. 2010 tukawa na Dr. Slaa, Zitto, Lissu, Mbowe bungeni. Hali ikabadilika, tukaenda kwenye graph 2015, 2010 kuelekea 15, graph yetu ikapanda. Kwa hiyo Chadema imekuwa ikipanda. Hatujafika kwenye peak, kilele, lakini tunaelekea. Hatujafika 100% tunakotaka, kwa sababu peak yetu itakuwa ni pale ambapo tumeshika dola, au kama hatujashika dola lakini walau tuna hata nusu ya wabunge, tuna hata nusu ya halmashauri zetu, mabaraza ya madiwani, tuna nusu ya watu viongozi wa serikali za mitaa. Hata kama hamjashinda kwamba hamjashika nchi kwa maana ya kuongoza kuwa na rais, lakini mkifikia hatua una halmashauri labda kwenye mkoa halmashauri 7, alafu mnamiliki 4 halmashauri hivyo hivyo. Manake tunapomiliki halmashauri hizi mnamiliki wabunge walio wengi, siasa inakuwa nyepesi na mnaeleweka zaidi kwa wananchi. Kwa hiyo naiona Chadema kwa chama ambacho moja kimebeba matumaini ya Watanzania, na Watanzania wanataka mabadiliko, na hakika wameona mwanga kwa Chadema. Ukiwa Zanzibar kule, wananchi wametaka mabadiliko na wanaona mwanga kwa chama kikuu cha upinzani kilichoko pale ambacho ni ACT Wazalendo.
Sawa. Labda kwa maoni yako unadhani mwanachama gani ambaye anastahili kupewa nafasi ya kugombea urais kupitia chama cha Chadema kwenye uchaguzi ujao?
Bahati nzuri katiba yetu imetoa namna ya kumpata mgombea urais. Sasa umma wa Tanzania unaweza nao ukawa na sauti kwamba tunamtaka fulani agombee kwenu.
Tupe mtazamo wako.
Mpaka sasa ambaye ameshatangaza kugombea urais, kusudio, ameonyesha kusudio na ameandika barua ni Bwana Tundu Lissu. Yeye ameonyesha nia. Kwa hiyo ni yeye peke yake mpaka sasa. Sijajua mwezi huu, maana alionyesha nia hiyo mwaka jana na bado nia hiyo anayo, na mpaka sasa hatujaona, sijasikia katibu mkuu akitangaza mtu mwingine ambaye ameonyesha nia. Lakini niseme kwamba chama chetu ni chama cha demokrasia. Watu walio bora wafanye hivyo, waoneshe nia, tuanze kupima, kwa sababu mgombea urais, mimi kwa maoni yangu, mgombea urais sio mtu. Urais ni kitu kikubwa sana, ni cheo kikubwa. Tunahitaji mgombea urais wa kwetu. Mimi ingekuwa ni maoni yangu, mwezi wa pili tungempata mgombea urais, tungempata mgombea wetu wa urais, kama sio mwezi wa pili, mwezi wa tatu, sababu ndo tumetoka kwenye mkutano mkuu sasa. Kwa mwezi huu wa pili, kama ni maono yangu, tupate mgombea urais. Mwezi wa pili mpaka wa tatu tuwe tumepata at least robo tatu ya wagombea wa ubunge. Mwezi wa nne tuwe tumemalizana kabisa na swala la mchakato wa wagombea ubunge na madiwani, ili mwezi wa tano, mwezi wa sita tuanze mafunzo kwa wagombea wetu, tuanze mafunzo kwa wagombea wetu wote wa madiwani na wabunge, lakini tuanze serious kutafuta pesa.
Rasilimali fedha kwa ajili na vitendea kazi kama magari kwa ajili ya kampeni, kwa sababu ninaona mwezi wa 10 utakuwa na mtiti mzito sana.
Swali langu la mwisho labda kwa siku ya leo, una wito gani kwa wanachama wa Chadema hasa baada ya kupitia kipindi cha misukosuko kwenye hizi kampeni zenu za uchaguzi wa ndani mpaka mkahitimisha jana? Nini ujumbe wako kwao?
Ujumbe wangu, jambo la kwanza, wanachama wetu kupitia kampeni hizi ambazo zimedumu takriban mwezi, pale ambapo watu wametofautiana mtizamo, watu wamekwaruzana, watu wamebadilishana maneno makali na nini, tuanze kutoa mkono. Kila mwanachadema atoe mkono wa maridhiano kwa wenzao ambao wamekwazana wakati wa kampeni. Baada ya hilo turudi pamoja. Baada ya hilo tuanze sasa kushirikisha umma kwa nguvu zote kudai mageuzi ya kwenye mifumo ya uchaguzi. Wakati tunadai mageuzi ya kwenye mfumo, kila mwanachadema aone kwamba kampeni za uchaguzi mkuu ni leo. Kampeni ya uchaguzi mkuu ni leo. Hilo huo ndo wito wangu. Na zaidi sasa, kila mwanachadema afurahi na aweze sasa kufanya kazi ya kuvuta watu wengine, ili kwanza tuwaunge mkono sana viongozi wetu waliochaguliwa, sio tu hao wa taifa, mpaka chini huko, tuwe kitu kimoja. Mshindani wetu, sitaki kusema adui, sisi hatuna adui. Mshindani wetu, umeona mkutano wetu umemfanya mshindani wetu hata kuvunja, yani ni kama kuvunja, amesahau katiba yake, namna hata wanavyofanya uteuzi wa wagombea urais na makamu. Kwa hiyo ni kiwewe hicho ambacho kimetokea Mlimani City, ni kiwewe ambacho kimemfanya mshindani wetu CCM asahau taratibu zake na akafanya haraka haraka kuteua mgombea mwenza. Ni kwa mara ya kwanza tunaona haya, na kwa mara ya kwanza tunaambiwa kwamba makamu wa rais wa chama kilichoko madarakani ameandika barua kwamba apumzike. Kwa hiyo wanachadema watembee kifua mbele huko, kwa sababu wameionyesha CCM kwamba demokrasia inapaswa kuwa hivi. Wameonyesha jinsi gani ambavyo upigaji wa kura unakuwa wazi, uhesabuji wa kura, ujumlishaji wa kura na kutangaza matokeo, kila kitu kiko wazi. Chadema wametoa funzo kubwa la demokrasia, wametoa funzo kubwa kwa uchaguzi, na nafikiri INEC, yani tume yetu ya uchaguzi imejifunza. Msajili wa vyama vya siasa alikuwepo mle ndani kupitia kwa msaidizi wake Bwana Sisti, wameona. CCM wameona, umma umeona. Twende wana Chadema watembee kifua mbele, lakini sio kutembea kifua mbele kuwatambia watu hao, watembee kifua mbele wakileta umma wa Tanzania pamoja, ili umma huo utuunge mkono tupate ushindi kwenye uchaguzi wa madiwani, rais na wabunge kwa mwaka huu.
Shukuru sana Bwana Odero.
Nashukuru.